Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin atatoa hotuba yake kwa bunge la shirikisho Jumanne, Februari 21. Sherehe hizo zinafanyika katika ukumbi wa Gostiny Dvor mjini Moscow saa 6 mchana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Hotuba ya rais kwa bunge la shirikisho juu ya hali ya mambo ya nchini kwa mwelekeo mkuu wa sera ya ndani na nje ya nchi ndio msingi wa kuweka malengo ya kimkakati, vipaumbele vya maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuhakikisha usalama wa kitaifa wa Urusi. Muundo wa tukio ni wa kitamaduni, umeimarishwa katika katiba, lakini kwa njia fulani inaweza kuitwa kuwa inasubiriwa kwa muda mrefu. Mara mwisho kiongozi huyo wa Urusi alitoa hotuba yake bungeni Aprili 2021. Naibu mkuu wa kwanza wa utawala wa rais Sergei Kirienko alibainisha kuwa hii ni haki ya rais ambayo anaweza kutekeleza wakati wowote anapoona ni muhimu. Putin mwenyewe alielezea kutokuwepo kwa tukio hilo mwaka wa 2022 na ukweli kwamba hali hiyo ilikuwa ikiendelea kwa kasi na ilikuwa vigumu kusajili matokeo ya mipango ya siku zijazo za karibu wakati wowote. Badala yake, rais huyo alirudia mara kwa mara mambo muhimu katika hotuba zake za video kwa taifa na hotuba zingine. Mambo muhimu ya hotuba ijayo hayajafichuliwa, walakini Peskov amesema kuwa rais atafanya moja ya msisitizo mkuu juu ya hali ya sasa, juu ya masuala yanayohusiana na operesheni maalum ya kijeshi kwa uchumi na shida za kijamii. Anasema maisha yetu yote yanazunguka suala maalum la OP na operesheni maalum ya kijeshi huathiri maisha yetu kwa njia moja au nyingine, huathiri maisha ya bara. Kwa hivyo bila shaka itakuwa busara kutarajia kwamba rais atalipa sana umakini operesheni hiyo, msemaji huyo alisema, akiongeza kuwa kila mtu anasubiri hotuba hiyo akitarajia kusikia tathmini ya operesheni maalum ya kijeshi, hali ya kimataifa na maono ya rais ya jinsi tunavyosimamia na jinsi tutakavyojiendeleza katika baadaye. Manaibu wa pande zote tano za jimbo la Duma pia wanaamini kuwa operesheni hiyo maalum itakuwa kuu katika hotuba ya Putin. Pia wanatarajia kusikia vidokezo juu ya mwelekeo mkuu wa maendeleo ya uchumi wa nchi, juu ya kuhakikisha uwezo wake wa ulinzi na usalama, na kwa jadi juu ya hatua za msaada wa kijamii kwa raia wa Urusi. Pia wanatarajia kwamba anwani hiyo itagusa ujumuishaji wa eneo hilo jipya kwenye uwanja wa sheria wa Urusi na juu ya suala la kuhakikisha maslahi ya kitaifa ya Urusi ndani ya muktadha wa kimataifa. Vituo vya televisheni vya shirikisho vimetenga saa moja kwa matangazo ya anwani ya rais. Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji huyo, huu ni utaratibu tu na rais anaweza kuzungumza kwa muda mrefu zaidi. Kwa mfano, mnamo Aprili 2021 hotuba ilichukua saa 1 na dakika 19. Mnamo 2018 hotuba ilikuwa ndefu zaidi na ilichukua saa 1 dakika 55. Mnamo 2004 na 2005 Putin alitoa hotuba fupi zaidi ya dakika 48 kila moja. Muundo wa tukio hautoi mwaliko wa wageni kutoka nje na unalenga hadhira ya ndani. Kawaida karibu wageni 1000 wamealikwa, wabunge na maseneta, wanachama wa serikali, wafanyakazi wa ngazi ya juu wa utawala wa rais, wakuu wa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu, mahakama ya katiba na wakuu wa mikoa, maafisa wengine wakuu na vilevile wakuu wa dini kuu. Mwaka huu washiriki wa operesheni maalum ya kijeshi watahudhuria hafla hiyo pia. Kuhusu vyombo vya habari, Kremlin iliamua kualika waandishi wa habari wa Urusi na waandishi kutoka nchi marafiki. Kulingana na Peskov, waandishi wa habari wa kigeni kutoka mataifa yasiyo kirafiki hawajaidhinishwa, lakini wataweza kufanya kazi kwa kutazama matangazo ya moja kwa moja kwenye channel ya TV wanayochagua. Kwingineko, Marekani inaitumia Ukraine msaada mwingine wa usalama wenye thamani ya dola milioni 460, ikiwa ni pamoja na rada za uchunguzi wa anga, mifumo ya kuzuia silaha na risasi za HIMARS, kulingana na taarifa Pentagon iliyotolewa Jumatatu. Idara ya ulinzi ilitangaza msaada wa usalama ili kukidhi mahitaji muhimu ya usalama na ulinzi ya Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Idhini hii inajumuisha risasi zaidi kwa HIMARS na Howitzer zinazotolewa na Marekani ambazo Ukraine inatumia kutetea nchi yao, pamoja na silaha nyingine na mifumo ya kuzuia silaha na rada za uchunguzi wa anga, taarifa hiyo ilisema. Nikwambie hivi, Rais wa Marekani Joe Biden yeye ndo wa kwanza kuzungumzia hili, na alisema mapema katika ziara ambayo haikutangazwa mjini Kiev kwamba Marekani itatoa msaada zaidi wa usalama wa thamani ya dola milioni 500 kwa Ukraine. Kwingineko, utawala wa Kiev umekusanya kikosi kwenye mipaka ya Lugansk na Donetsk People's Republic kufikia Februari mwaka jana, na ilikuwa ikijiandaa kusuluhisha mzozo huo kwa kutumia nguvu. Kaimu mkuu wa LPR Leonid Pasechnik alisema waasi kutoka kwa kikosi cha kitaifa cha Aidar cha Ukraine kilichoharamishwa nchini Urusi wameonekana karibu na mji wa Artyomovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa People's Republic of Lugansk Andrey Marochko amesema Jumanne. Kulingana na yeye, ujasusi wa Urusi ulirekodi kupelekwa kwa kitengo cha kitaifa cha Ukraine kwenye eneo la Artyomovsk. Wanamgambo wenye ari kubwa kutoka kitengo cha utaifa cha Aidar wametumwa katika eneo hilo ili kufungua njia za mawasiliano kati ya Artyomovsk na Chasov Yar, Marochko alibainisha. Pia alisema kwamba wanamgambo wa Aidar walikuwa na jukumu la kushikilia nyadhifa za Kiukraine karibu na Artyomovsk na kuzuia wanajeshi waliohamasishwa kuondoka. Artyomovsk iliyopo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk ni kitovu muhimu cha usafiri katika suala la vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo. Wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti wa makazi kadhaa katika vitongoji vya Artyomovsk pamoja na Kleshcheyevka, Paraskovievka na Podgornoye. Kwingineko, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine ilitoa matumaini ya amani kwa Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Kaimu mkuu wa mkoa Leonid Pasechnik amesema. Anasema, siwezi hata kufikiria ni nini Ukraine ingeweza kufanya kwa ardhi yetu. Operesheni maalum ya kijeshi ilitupa matumaini ya amani ya kudumu. Wakazi wa Lugansk People's Republic waligundua kuwa hawakuwa peke yao. Tuna Urusi nyuma yetu na inatupa nguvu kupigana, alisema. Kulingana na Pasechnik, wanajeshi wa Lugansk People's Republic na wanajeshi kutoka mikoa mingine ya Urusi sasa wanapigana bega kwa bega dhidi ya Unazi. Sina shaka kwamba tutashinda na amani itarejea katika eneo la Lugansk, alisisitiza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wanatarajia kwamba safu ya pili itafunguliwa kufuatia ziara rais wa Marekani Joe Biden huko Kiev. Kanali wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk Andrey Marochko amesema Jumanne. Anasema wapiganaji wa Kiukraini kwenye mstari wa mbele wanajadili kikamilifu ziara ya rais wa Marekani huko Kiev. Wengi wanatarajia kwamba sehemu ya pili itafunguliwa ambayo itafanya mambo kuwa rahisi kwao. Kulingana na Marochko, maafisa wa kijeshi wa Ukraine wanachukua fursa ya ripoti za vyombo vya habari kuhusu swala hilo ni kuinua ari ya wanajeshi wao. Uvumi pia unasambaa kwamba kuna jambo zito litatokea mwishoni mwa juma. Biden aliondoka Joint Base Andrews nje ya Washington Jumapili asubuhi ili kuruka kwenda Poland, na maafisa wa White House walisema. Kutoka hapo alisafiri hadi mji mkuu wa Kiukraine wa Kiev kwa gari la moshi. Ziara rais wa Marekani nchini Ukraine haikutangazwa mapema. Ikulu ya White House ilisema tu kwamba Biden angetembelea Poland mnamo Februari 21 hadi 22 na ikakataa mipango ya safari ya Ukraine. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang amesema China itaendelea kusaidia katika mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine. Anasema tutaendelea kuwezesha amani na kusaidia katika kufanya mazungumzo. Tutaendelea kuchangia hekima ya China ili kusaidia katika utatuzi wa kisiasa wa mgogoro wa Ukraine, na tutaendelea kufanya kazi na jumuiya ya kimataifa ili kukuza mazungumzo na mashauriano, kuondoa wasiwasi wa pande zote na mafanikio ya usalama wa ulimwengu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Naibu Spika wa Baraza la Shirikisho Konstantin Kosachev Jumatatu amesema matokeo ya ziara rais wa Marekani Joe Biden nchini Ukraine yalionyesha maafisa wa Kiev hawakuwa na chaguo ila kutuma watu kwenye machinjo ya kipumbavu kama sehemu ya kampeni ya kuchaguliwa tena kwa rais wa Marekani. Anasema jambo la msingi la ziara hiyo, Kiev imeachwa bila chaguo ila kujaribu kukimbilia watu wenye mauaji ya kipumbavu kama sehemu ya kampeni ya uchaguzi ya Biden. Ulaya imepooza na kunyimwa kabisa mpango huo, na Biden katika nafasi ya shujaa ni kwenda Poland kuonyesha kilipo kituo hicho cha Umoja wa Ulaya ambacho kinatamaniwa zaidi na Washington. Ikiwa huhesabu Biden wa Ukraine walitusaidia kupata maana ya demokrasia, mbunge zaidi na Washington. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.